Waziri wa Madini Doto Biteko ametoa mwezi mmoja kwa kampuni ya uchimbaji dhahabu ya Barrick inayomiliki mgodi wa Buzwagi uliopo manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga kuwasilisha serikalini mpango kazi wa ufungaji wa mgodi huo na kuweka utaratibu wa shughuli za kiuchumi zitakazowasaidia wananchi waliokuwa wanautegemea mgodi huo. Biteko ameyasema hayo hivi karibuni alipotembelea mgodi huo katika ziara yake ya kikazi iliyolenga kufahamu mpango kazi walionao kuelekea ufungaji wa mgodi huo, ambapo pamoja na maagizo aliyoyatoa ameitaka kampuni hiyo kuainisha shughuli mbadala zitakazofanywa na wananchi waliokuwa wakitegemea kuendesha maisha yao kupitia mgodi huo.
Na hata hivyo kutoa huu mwezi mimi naona aibu, maana yake nitakuwa nimekula miezi miwili ya implementation. Hapa mnataka kudispose mashine, hamtauza mashine hata hii, nawaambieni. Labda aje afanye mwingine. Mimi hamtauza hata mashine moja, hamta dispose chochote mpaka mambo ya rehabilitation hapa yamekaa vizuri. Na mkichelewa hata export hamtapata. Kibali cha kusafirisha madini yenu hamtapata mpaka tumalizane na haya mambo. Mimi sitaki hapa paje pawe na vilio kesho. Watu waje kutuona kama tuliwahi kukaa hapa hatuna akili. Hapana. Na mkae wenyewe mwambiane, wewe kiongozi wao, nyie Waswahili mlioko kwenye migodi hii mlinde maslahi ya kwetu walio wengi. Mgodi ukiondoka leo hapa, haya mamilima ya watu watakuja kupiga picha. Hawatakumbuka kulikuwa na nini. Kahama imechangamshwa na mgodi huu.
Hata hivyo, Waziri Biteko ameutaka mgodi huo kufukia shimo lililokuwa likitumika kuchimba dhahabu ili kuepusha madhara ya kimazingira na kuongeza kuwa kama watashindwa kufanya hivyo kwa muda aliowapa ataamuru kusitishwa kwa vibali vyao.
Msipotekeleza kwa kipindi hicho, sisi hatutawapa export permits zote, tutazicancel mpaka tuelewane. Option ya kuwapeleka mahakamani ipo, nisingependa tuitumie hiyo. Tutasimamisha export permits zenu, madini hayaozi, yatabaki hapa, lakini tuelewane kwanza welfare ya watu hapa inakuwaje. Unanielewa? Muhimu sana. Mimi nataka hiyo iwaume. Wakati tunawahangaikia Waswahili mshike nafasi kwenye migodi mikubwa, nyie Waswahili iwaume. Yaani waume, mkiona mkipita pale mkaona watu walio pembeni ya migodini maskini kuume. Hata kama wewe sio wa Kahama hapa, umetoka huko labda Makonde huko, lakini hawa Tanzania wenzako ikuume. Mgodi unaondoka, unawaachaje watu wa hapa? Very important, yani hilo ndio jambo la kujiuliza. Waambie na wenzako I'm not happy, sijafurahi kabisa kwa sababu maelekezo tuliyotoa wakati ule mpaka leo hayajafanywa kazi.
Concern yetu kama wilaya ni hii pit. Yaani hii pit kwa kweli ni concern kubwa, kwa sababu kimazingira sisi ndio tutabaki nayo. Barrick mtamaliza shughuli zenu mtaondoka, lakini hili shimo mtatuachia. Kwa sasa mimi ushauri wangu, mnasema gharama za kuchimba shimo ni sawa na gharama za kurudishia shimo, lakini kuwauliza mnipe detail ya hizo cost analysis, sidhani kama mnao. Kwa hiyo njia rahisi na nzuri kabisa ambayo environmentally friendly ni kurefill the pit latrine.
Kwa upande wake, meneja wa shughuli za ufungaji wa mgodi huo wa Buzwagi, Rebecca Stephen, amesema mgodi tayari umeandaa shughuli za kufanya ikiwemo ufugaji nyuki na kuikabidhi serikali miundombinu ya majengo ili iweze kufanyia shughuli za uzalishaji mali.
Mipango hiyo ya ufungaji mgodi yote, haijalishi kwamba mgodi utafungwa mwaka huu au miaka 20 ijayo, huwa pia inatakiwa kuonyesha kwamba wafanyakazi wako unawawezesha vipi ili kwamba hata wanapokuwa nje ya shughuli za migodi waweze kuwa wamejidhabiti kuishi maisha nje ya mgodi.